Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo, fundi manyumba, B Levo Bar. E bwana, ameweza kuingilia kati sakata zima la Harmonize kukamatwa na kuwekwa ndani huko nchini Kenya. By the way, nimetoka kukuletea kisa chote ilivyokuwa mpaka Harmonize amekamatwa na tukaona pia Eric Omondi alivyopigwa ngumi ya mdomo na Harmonize. Kisa tu Eric Omondi alimwambia Harmonize kwamba e bwana, tunabidi sasa turudishe pesa ambazo tayari tumeshachukua za show, kwa sababu kwenye show hutaki kwenda, at the same time ukienda kwenye show unapiga kwa muda mfupi, unapiga show kwa muda mfupi, dakika 2, dakika 1. Kwa hiyo Eric Omondi akadai kwamba pesa zirudishwe, lakini Harmonize kwa hasira akawa amempiga ngumi ya mdomoni Eric Omondi. So Eric akaamua kwenda kumshtaki na sasa hivi yupo ndani. Sasa kitu ambacho bwana kimeweza kutokea ni kwamba Baba Levo ameweza kuchukizwa sana na hicho kitu cha sakata hilo mpaka Harmonize ameweza kuwekwa ndani. Baba Levo amekuja na compost Eric Omondi, alafu nakuja na kusema kwamba tunaomba mumwachie msanii wetu haraka iwezekanavyo. Tunaomba mumwachie msanii wetu haraka iwezekanavyo. Nasikia wewe ndo chanzo. Eric Omondi sasa kwamba Eric Omondi, nasikia wewe ndo chanzo. Kama ni kweli please mwachieni, mwachieni. Tunampenda kilandage wetu, sio sawa kilandage wetu kunyea debe Kenya, sijapenda. Akaweka emoji ya mtu mwenye hasira kali, au sio? Yakaja akasema kwamba niliwaambia Harmonize ako Kileleshwa police station, mkanituse sana Baba Levo. Umeona hiyo? Mwingine anasema kwamba bora hizo mbolea hazilete huku, kwamba bora hizo mbolea azilete huku aisee, tubadilishane wafungwa. Sasa kwamba anasemaje Harmonize anasema kwamba kwa nini alete wizi Kenya? Kwa nini alete wizi Kenya? Okay, kwamba Harmonize bwana, kwa nini afanye janja janja nchini Kenya? Kwa sababu kwamba wacha alale ndani, alikula pesa za wenyewe, acha akae ndani. Harmonize ndo mwenye makosa, ameshapewa kwamba ameshapewa 650,000 za Kikenya, mbona asiende kwa appearance za Wakenya? Mwingine anasema kwamba Harmonize aperform ama arudishwe, kwamba Harmonize aperform ama arudishe pesa hapa Kenya, sio Tanzania. Sasa kwamba Harmonize ni content kubwa sana, huwezi pata la kuzungumziwa bila kumtaja yeye. Kwa sababu kwamba sasa content anashikwa, kumbe tembo ni mnyama hana hata nguvu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba oh, content haipo hapo, au hilo ni container. Kwa sababu kwamba wewe semea puani tu content. Ulijua unalishabikia bonge moja la nyota, kumbe uharo tu. Anasema kwamba kila kukicha jamani. Ongea kwamba hapa na mimi sijapenda kiukweli, wamwachie Harmonize wetu tafadhali sana wa Kenya. Huyu mwingine anasema kwamba brother, tumempa $50 ili afanye show, but kijana wenu kwamba tumempa $50 ili aweze tu kufanya just appearance kwa dakika 5. Klabu zingine hakukanyaga hata kwa dakika moja. Anasema kwamba inabidi arudishe hizo pesa, otherwise aendelee kukaa kizimbani mpaka pale ambapo atatoa hizo pesa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba acha udaku wewe, this is too bad. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tunampenda lakini wao hawaoni, kwamba tunapendana lakini wao hawaoni, tushamtilia huruma. Leo akitoka ataandika wimbo kuhusu Chibu, hachelewi. Huyu mwingine sasa kwamba wewe unatuambia nini sasa? Huyu mwingine sasa kwamba Sonko will teach him a lesson. Anasema please aendelee kukaa kotini. Umeingia sasa kwamba ila we jamaa bwana una umama mwingi sana. Kilandage ndo nani sasa? Kwa sasa kwamba wamtoe haki lakini awache bangi nyingi, concentrate kwenye music career yake. Huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema sasa akuje Kenya atupigie, kwamba sasa akuje Kenya atupigie msanii wetu alafu tumwachilie. Anasema hii ni Kenya si Tanzania.
Atajua ni kubaya mno. Kwa sababu kwamba Harmonize alichezea Governor Sonko, sasa akule jeuri yake, aidha arudishe pesa au aendelee kukaa sero. Wewe mwingine akaja akasema kwamba akivunja sheria za Kenya hatuwezi kumwacha hivyo. Anasema kwamba hawezi kuja hapa na kuanza kutupiga, eti nyinyi mtazoea sana wa Kenya. Kwa sasa kwamba wewe mtu mzima mbona hauna hata aibu? Wewe kwani ni mtoto wa watu kakufanya nini? Kila siku kumwongelea kwa mabaya. Yaani bora ufe wewe bwege tu Baba Levo. Okay, ni mashabiki wa Harmonize. Mwingine sasa kwamba I'm from Kenya. It's true alishikwa Harmonize na ushahidi mimi ninao. Okay. Mwingine sasa kwamba oh, nasemaje huyo? Anasema Kenya is not Tanzania. Anasema kwamba hapa watu hawawezi wakaja na kupigwa pigwa hovyo wakati wako kwenye mji wao. Mwingine sasa kwamba Eric Omondi sikia. Hebu naomba umrudishe Harmonize haraka. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ngumi amempiga prezo wetu atapona vipi? Anasema kwamba hatumwachi ng'oo. Tumeni mama Samia aje amwijie kwa dola milioni 1000. Kaingia sasa kwamba Harmonize hajatumalizia kazi. Aachiwe achepe, kwamba aachiwe achape huyu. Kwamba aachiwe achape mtu tena. Okay. Umeingia sasa kwamba sasa tumempata wenye watalipa deni letu la China, bondi dola milioni 1000 ndo tumwachilie Harmonize. Kwa sababu kwamba dhamira yetu ni kusaidia wanandoa wengi mno. Okay. Tangazo. Ingasa kwamba Harmonize ameanza kujisahau vibaya mno. Wapi ambapo kila siku kwa mdomo wake anasema ametoka, ndipo kwamba ndipo ni kama kasharizika sana na kuona hakuna tena zaidi ya pale alipofika. Akae tu akijiuliza anakosea wapi, alafu mambo yataenda freshi. Baridi sio hii lifestyle yake ya sasa ya kutojua, ya kutokujua. Anasema pia kuna Mungu au Ramadhani. Okay, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.